Leo sisi tuko mtaani kuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa klabu Young Africans. Vipi, wana matumaini katika mchezo huo ama ni vipi? Nyuma ya kipaza Maunga Junior, picha ngavu unapewa na Wilvin Trending. Lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na Betika bwana. Sasa hizi ligi mbalimbali zimeweza kurejea na kushauri suka mkeka wako kupitia kampuni hiyo ya Betika. Ubashiri zaidi fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Utakuja kunishukuru Bashiri sasa, au sio? Mambo vipi brother?
Bwana poa.
Fresh kabisa.
Bwana nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Juma aka Kinyogoli.
Kinyogoli.
Yeah.
Mtu hawezi kukuuliza kwa sababu jezi yako inajieleza.
Hapa sasa utauliza vipi wakati unaona kabisa mchuzi wa mbwa atakuwa wa moto, wa moto wenyewe ndio huu hapa shautinga.
Kilichokuta jana Azam umekiona?
Bwana kilichokuta jana Azam nimekiona, ila Azam bado sana. Bado.
Akitakuta leo kule Kaitaba.
Bwana Maunga, mimi nikwambie kitu kimoja. Leo Kaitaba ndio kutakuwa na burudani zaidi. Na Kaitaba kama Kaitaba, mashabiki wa Yanga wa Kaitaba leo wataenjoy.
Lakini si umeona kilichokuta Azam?
Azam bado. Yaani Azam sawa sawa na Coast.
Kitu gani wewe kinachokupa imani kabisa kwamba wewe Kagera Sugar leo unawafunga?
Kwanza Kagera Sugar wasiingie kwa kuiclaim Yanga ya msimu uliopita. Yaani Kagera Sugar waingie kwa kujua kabisa tunapokwenda tunaenda kupambana na tutoe jasho kama wanataka kutoa jasho kweli. Lakini pamoja nayo ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga ana wachezaji wazuri sana kwa performance ya mmoja mmoja kulikoni Kagera Sugar. Yanga wana wachezaji waliokaa muda mrefu kwa kuelewana. Mfumo wa Yanga sasa hivi, kocha wetu Gamondi hapati shida sana kuelekeza kwa sababu ya wachezaji wamekaa kwa muda mrefu na mfumo wa mwaka jana umeongezeka kidogo tu leo. Kwa hiyo nina imani kabisa leo Kagera Sugar watapata burudani mzuri sana.
Ila ule uwanja kwenu unakuwa mgumu kweli.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Acha bwana.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ila wanasema kwamba kule sio taifa kwa sababu Kaitaba so mlizoea taifa kuna carpet, kule hamna carpet bwana.
Kaitaba sasa hivi uwanja wao ni mzuri.
Yeah.
Pasi zinaenda, ukipiga kwenye mpira kwenye njia, mpira unaenda. Kwa hiyo ni performance tu ya wachezaji jinsi watakavyo.
Ngapi leo?
Leo 4 tu zinatosha.
4.
4 tu zinatosha.
Magoli unampa nani nani ambaye anaweza kufunga leo?
Bwana, magoli ya leo yatakuwa yanagawanyika. Yanagawanyika. Leo midfield mmoja lazima atafunga kati ya Maxi au Muda. Lazima atafunga mmoja hapo.
Mmoja wapo lazima atafunga.
Mmoja hapo lazima atafunga. Na wale watu wa mbele pale, wale watu wa mbele leo Baleke na Imani pia anaweza pia akatupia naye pia leo.
Pale.
Kama ataingia sabu ama ataanza.
Neno moja wape wana Kaitaba sasa.
Wana Kaitaba, mimi kwanza niwapongeze sana kwa siku ya leo kama mtafika kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuangalia burudani. Maana sio kila siku tuangalie burudani wa Dar es Salaam tu peke yake. Leo hii kuna udambu udambu utakuja umekuja huko. Au sio bwana? Kuna udambu udambu umekuja huko ili mjae kwa wingi muangalie udambu udambu huo.
Bwana nikushukuru sana.
Bwana, shukrani wewe.
Hapa mtaani unakujua kama manani?
Malavu.
Mama Love. Bwana leo mpo Kaitaba mnacheza dhidi ya Kagera. Unaiongeleaje timu yako?
Hakuna cha kuiongelea. Inajionyesha.
Ila au sio?
Kizuri kinajiuza.
Ila sio mwana kichwa kuta wenzenu Azam.
Nani?
Azam.
Azam wao wale waachana nao. Unapozungumzia Azam usifananishe na Yanga.
Ila nasi tunashiriki ligi kuu.
Sio la kushiriki ligi kuu, mimi nashiriki na nishashiriki. Umeona? Yule alitakiwa aanze ngazi ndogo. Ubishi wake tu, bora angemwachia Simba tukaendelea kupambana naye.
Kwa hiyo leo kwenye Kaitaba wewe una maoni gani?
Yaani goli chache 4.
Goli chache?
4.
Kinachokupa kiburi sana mama kitu gani?
Yaani sisi mfumo wetu wa 5G. Sasa kinachonipa kiburi kipi? We angalia mwenyewe michezo inavyochezwa.
Ndio.
Azam mwenyewe anajutia kumuuza Kipre, kumtoa Dube. Na ndio maana palikopo pagumu sana kumtoa Dube. Lakini umeona pengo la Dube halizibiki na Kipre ndio watamtafuta sana, na kule alipofika mwenzao anatupia tu. Shughuli iko pale pale. Kwa hiyo mimi yani niliokuwa nao wananitosha. Yaani hata kama nataka kuja kufanya marekebisho dirisha dogo, wachache tu.
Kwa hiyo unajua kwamba ile dimba linakuwa gumu sana upande wenu.
Swala la dimba sisi tuongelee dimba. Hilo dimba sisi tushaenda sio mara moja.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini bado najiamini kwa Yanga hii.
Unawapa nafasi nani leo kwenye kutupia pale?
Yaani kwenye tupia Aziz Ki, Dube, ukija Nzengeli. Yaani hao ni watu ambao hizo tatu zangu bora.
Ni lazima wafunge.
Lazima. Yaani bila kumsahau muda baba. Muda, yani muda. Mudathiri haya.
Ndio kipenzi chako hicho.
Kabisa, yani roho yangu.
Simu lazima iite na mama utapokea.
Yaani lazima hata kisosadu kitaita. Sio simu yenye simu kwamba lazima uwe duniani. Hata kisosadu itaita, mradi iite.
Kwa hiyo leo waambie mashabiki wale ambao wanapatikana pale Kaitaba wa Young Africans kama wewe ambao uko da.
Yaani wakae mkao wa kula tu, raha iko pale pale. Yaani raha, yani kama ligi ndio kwanza inafunguliwa leo rasmi.
Kwa upande wenu.
Yaani sio kwa upande wetu, ni ligi ndio imeanza leo. Ingawa kuna watu mtani uko juu, sisi tuko bado hatujaanza.
Mtani uko juu
Yaani ligi leo ndio imeanza. Alafu mtani anakuambia nasikia baridi, nasikia baridi, bado mechi 20 tangaze ubingwa.
wakati Yanga hajacheza.
Ndio kwanza sisi tunaingia. Yaani ndio kwanza sisi ndio tunaingia, alafu anasemaje anasikia baridi. Asubiri tutamtoa pale juu. Panamtia kiburi mechi mbili, atashuka.
Wape neno moja wazee wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela acholile kachola kama tulivyowaambia siku ya uzinduzi wetu, acholile kachola.
Nikushukuru sana baba.
Nashukuru naye pia, siku njema.
Kwa hiyo nakuita kocha.
Ni kwa sababu ya kufundisha timu za mitaani kwetu.
Kama unafundisha timu za mtaani ila ni mwananchi.
Yeah. Yeah.
Leo mko dimbani Kaitaba pale.
Yeah.
Na lipi la kusema, utatoboa?
Mpira ni dakika 90. Cha kwanza tuelewe hilo, ila tuna timu nzuri ambayo tunajiamini sasa tukatoa matokeo ambayo tunayahitaji.
Azam jana kichwa kuta umeona?
Nimeona
Haitaweza kuwakuta kule nyinyi Kaitaba.
shida kubwa kwa Azam ni kwamba wametoka kwenye mechi ya kutolewa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo physical mentality huwa hamwezi mkarudi mkawa mpo sawa sawa. Kwa hiyo lazima kidogo inachukua muda kidogo, lakini kwetu sisi tunakwenda wakati ikiwa tunajiamini kwa sababu tumeshatoka kuqualify kuelekea hatua inayofuata, kwa hiyo hatuna wasiwasi wote.
Kwa hiyo inakuwaga lile dimba inakuwaga ni gumu sana kwa upande wenu. Leo vipi na kikosi chako na wale kuna maingizo mapya yameingia, unaikionaje bado?
Sio kama ule uwanja huwa unakuwa ni mgumu kwetu. Ni mentality ambayo unaweza ukaingia nayo saa nyingine ukasema hivyo, lakini kwa sasa kwa sababu ndio tunaanza ligi tunazihitaji pointi zote tatu.
Amna ngapi leo?
Hata mbili tatu sio mbaya.
Sio baya. Mtani yupo kileleni, anaona baridi.
Hiyo ni kawaida kwa sababu yeye kacheza mechi mbili. Sisi bado hatujacheza, si ndio tunaanza leo. Kwa hiyo ndio mbio tunaanza rasmi leo.
Au sio?
Yeah.
Lakini Yesu kacheza kashinda, nyinyi mkinani bado ataendelea kujisifia.
Ili uweze kubeba ligi ni lazima ucheze mechi 30. Sawa? Kwa hiyo mechi bado ni nyingi, zipo ambazo tutapoteza, zipo nao watapoteza. Kwa hiyo haya ni matokeo ya mpira. Mpira hatungekuwa na timu bora vipi? Hakuna timu ambayo inaweza ikashinda muda wote.
Ongea na mashabiki wenzako wa klabu ya Young Africans ambao wanapatikana pale Kaitaba leo kuhusiana na timu yenu.
Nasema wasiwe na wasiwasi wowote. Timu tumeiandaa, tutakwenda kufanya kile ambacho tunatarajia.
Nikushukuru sana kocha.